Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Kristo aliye hai. Siku ya leo ni siku njema na siku ya pekee ambayo Kristo ametupa watoto wake tuione na kufurahia. Na siku ya leo na wakati huu tutakuwa na mfululizo wa somo tulilokuwa nalo last time ambayo lilikuwa inasema njia kuu ni Yesu Kristo. Na siku ya leo tutaendelea na somo hili ambalo ni somo la pekee sana. Tutakuwa na somo hili la njia kuu ni Yesu Kristo, na moja kwa moja tutafungua katika kitabu chetu cha Utangulizi, Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Neno la Mungu linasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Nitarudia mstari wa nne. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitapenda nieleze kwa ufupi andiko hili kwamba Yesu alipokuwa anatoka katika ulimwengu huu anaenda katika ulimwengu mwingine mbinguni, alikuwa akiwaasa na kuongea na wanafunzi wake kwamba yeye anatoka mahali hapa anaelekea mbinguni kuandalia makao, lakini anawapa neno la kwamba wasifadhaike mioyoni mwao, wamwamini Mungu, waendelee kumwamini Mungu, lakini pia wamwamini pia na yeye, kwa sababu nyumbani mwa Mungu, nyumbani mwa Baba yake kuna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana nenda kuandalia mahali. Maanake Yesu Kristo alikuwa anatoka katika dunia hii anaelekea mbinguni kuandalia makao, kuandaa makao kwa ajili yetu sisi, na akawa anazungumza na wanafunzi hao kwamba mimi natoka hapa duniani naenda mbinguni kuandalia makao. Naomba msifadhaike, naomba msinung'unike, naomba msiwe na mioyo ya kujiona mmebaki wapweke. Hapana, msifadhaike, maana na kuelekea mimi ndiko ninyi mtakuja huko, lakini kuna njia ambayo itaunganisha ninyi na mimi ili mnipate. Anasema kwamba mimi ni njia, mimi ni njia. Kwa maana hiyo, ili sisi tumuone Kristo, ili wanafunzi wa Yesu wamuone Kristo, iliwapasa kuiangalia na kutembea katika ile njia ya Yesu Kristo another hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakawa wana maswali. Mmoja wa wanafunzi alikuwa ni Tomaso, akasema huko unakokwenda huko unakokwenda, hiyo njia tunaijuaje? Tunaijuaje njia hiyo? Tunaijuaje hiyo njia? Tutaijuaje hiyo njia? Yesu akasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Manake itamka mambo matatu: yeye ni njia, yeye ni uzima, na pia yeye ni kweli. Manake nini? Manake uzima wa Tomaso, uzima wa wanafunzi ule upo ndani ya Kristo. Uzima wa kwetu sisi upo ndani ya Kristo, na kweli ni Kristo. Kweli neno lake, kweli neno la Mungu, kweli ni Kristo. Manake Yesu ni neno lake. Manake ni kwamba, manake nini? Manake ili tumuone Kristo lazima tutembee katika njia yake, lazima tulifuate neno lake, lazima tumshikilie yeye, maana yeye ndio uzima wetu sisi, maana yeye ndio uzima wa maisha yetu, maana yeye ndio uzima wa biashara zetu, maana yeye ndio uzima wa rasilimali zetu, yeye ndio uzima wa watoto wetu, yeye ndio uzima wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri mpaka sasa unanielewa. Manake nini? Kwa wakati tulio nao sasa, Kuna mambo mengi ambayo yanadhoofisha ufahamu wetu. Kuna mambo ambayo yanadhoofisha fikra zetu. Kuna mambo ambayo yanaharibu hatima za watu. Kuna mambo ambayo yanafunga njia ambayo Kristo ameiweka kwa watu. Mambo hayo yanahatamia destiny za watu wasifikie pale Mungu alipotarajia. Nini kifanyike? Lazima kuruhusu mpenyo wa kimungu kushughulika nayo mambo. Lazima kuruhusu ufalme wa Mungu kushughulika nayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa Mungu unafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Ufalme wa Mungu upo kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kushughulika na kila ufalme ambao unaharibu hatima yangu na yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tulio nao, tusipotambua nini ambacho Mungu amekiwekeza ndani yetu, hatutafika pale ambapo Mungu ametukusudia. Hatutafika, hatutafika. Lazima tumruhusu Kristo atawale maisha yetu. Lazima tutembee katika njia ya Kristo. Lazima tutembee katika nyayo zake. Anasema yeye ndiye njia, yeye ndiyo njia, yeye ndiyo njia, yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Yamkini kuna njia umepita imeharibu hatima maisha yako. Yamkini kuna njia umepita imeharibu mfumo wa kuamini kwako. Yamkini kuna njia umeipita kumeharibu imani yako na Mungu. Kumeharibu imani yako na Mungu. Umeenda kwa waganga, hiyo ni njia ya upotevu, hiyo ni njia ya upotevu, hiyo ni njia ya uasi, hiyo ni njia ya uharibifu. Umejiungamanisha na madhabahu za giza, hiyo ni njia ya adui, hiyo ni njia ya ibilisi. Lazima kugeuka na kuifuata njia ya uzima wa milele na kuifuata njia yenye haki ya Mungu. Lazima kubadili mtazamo, lazima kubadili mwelekeo, lazima kubadili imani yako. Wekeza kwa Mungu, imani yako wekeza kwa Kristo, imani yako wekeza kwa Yesu Kristo aliyekufia msalabani, aliyekufia wewe pamoja na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani usiku wa leo tutembee katika njia ya Kristo. Ninatamani usiku wa leo tutembee katika mfumo ambao Yesu Kristo ameuandaa kwa ajili ya maisha yetu. Njia ya Kristo ndiyo njia sahihi kwa ajili ya maisha yako. Yamkini upo humu ndani hujaokoka bado. Yamkini upo humu ndani bado hujamwamini Yesu Kristo. Naomba nikwambie, hakuna kitu kizuri katika maisha haya kama kumwamini Kristo, kama kutembea katika njia ya Kristo. Yamkini umetembea katika uasherati, yamkini umetembea katika uzinzi, yamkini umetembea katika mambo mabaya, mambo machafu, umetembea katika madhabahu za kigeni, umetembea katika madhabahu za giza, umetembea katika uharibifu wa kila namna. Hizo ni njia za upotevu, lakini ipo njia kuu ambayo ni njia ya Yesu Kristo. Hiyo njia itakupeleka katika uzima wa milele. Hiyo ni njia itakupeleka katika ufalme wa mbinguni. Hiyo ni njia itakupeleka ambapo Yesu Kristo amekwenda kuandaa makao kwa ajili yangu mimi na wewe. Njia ya Kristo ndio njia ya baraka, ndio njia ya pekee, ndio njia ya tofauti sana. Naomba wekeza imani yako kwa Kristo. Wekeza imani yako kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani unielewe katika eneo hili. Natamani unielewe sawa sawa. Hakuna njia njema, njia ya pekee kama njia ya Kristo. Njia ya Kristo ni njia tofauti sana. Njia ya Kristo inakupa baraka, inakupa neema, inakupa amani, furaha, uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nanyi mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kweli ni Kristo. Yesu Kristo atakupa uhuru. Yesu Kristo atakupa amani.
Yamkini unapitia changamoto, unapitia majaribu, unapitia shida, unapitia sitofahamu, lakini ukiwekeza imani yako kwa Kristo utakuwa huru kweli kweli, maana hii ndiyo njia, kweli na uzima. Kuna vitu vyako vimekufa, mruhusu Yesu Kristo ndani ya maisha yako, mruhusu Kristo ndani ya maisha yako, naye atakuweka huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kama hujaokoka, hujamwamini Yesu Kristo, naomba uniongoze, unisikilize, naomba unisikilize. Nafasi hii ni adimu sana, hii nafasi ni adimu sana sana. Kama hujamwamini Kristo, naomba umkiri sasa usiku wa leo. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mtenda dhambi, naomba sasa unisamehe dhambi zangu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Naomba Roho Mtakatifu uniongoze kwa jina la Yesu. Tembea katika njia kuu ya Yesu Kristo, maana huko ndiko kuna amani, maana huko ndiko kuna tumaini, maana huko ndiko kuna uhuru, maana huko ndiko kuna furaha, maana huko ndiko kuna baraka, maana huko ndiko kuna hatima yako. Naomba Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema hiyo, Mungu akupe neema hiyo, Mungu akupe neema hiyo katika madhabahu hii takatifu ya Yesu Kristo. Mungu yupo pamoja nawe, Mungu yupo pamoja nawe. Naomba endelea kukaa katika tumaini hilo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom, shalom.